Amen. Sisi wanaume tunapenda kufanya nini? Kupendwa. Ukipunguza upendo kwa mwanamume, unaanza kutikisa ndoa yako. Na kila mtu anatakiwa atunze ndoa yake. Katika Waebrania 13:4 anasema ndoa ifanye nini? Iheshimiwe na watu. Kwa hiyo watu wa kwanza kuheshimu ndoa ni mume na mke kabla mtu mwingine. Sawa wapendwa? Sisi ndio tunatakiwa kuwa watu wa kwanza kuheshimu nini? Ndoa yako lazima uiheshimu, uione ni ya thamani na watu wengine wataiheshimu. Na ndoa inaanza kuheshimiwa nyumbani kwako. Wewe lazima ujue umeolewa kwa ajili ya nini, umeoa kwa ajili ya nini, na uko hapo kwa kazi gani, na kwa nini umeolewa. Bwana asifiwe sana. Hayo mambo ukiyaona utaiheshimu ndoa yako. Leo kuna watu hawaheshimu ndoa, na nyinyi mnanena kuliko sisi, si ndio? Lakini ujue yule bado ni baba. Hatukatai kwamba sisi wote tuko sawa. Viongozi kwenye familia, lazima umheshimu yule mume wako. Sawa wapendwa? Haijalishi yukoje, huyo ni wa kwako. Ukiweka heshima, ndoa inaendelea kuwa salama. Amina wapendwa. Lakini kama hutaiheshimu ndoa ukamwona wa kawaida, yule sio wa kawaida. Mwambie mwenzako, mume wako sio wa kawaida.